Ismail rafiki yangu, nimekuja unipe ushauri. Nyumbani nimekorofishana na wazazi, yaani wananizingua sana. Nimetoka huko, nimetukana kule, nimegombeza mno mpaka nimekuja kwako.
Lakini ina maana kufikia mpaka mkagombezana, na maana kuna tatizo hapo.
Wanazingua bana, mimi nimeshakuwa afu wananikerembesha bana.
Ah, sidhani kama uko sahihi James, kwa sababu ukisema wazazi wanazingua, ukweli unakosea sana. Maana siku zote kuna usemi unasema kwamba mzazi hakosei. Haina maana kwamba akosei, mzazi anaweza kukukosea, lakini kulingana kwamba ni mzazi ukavumilia hivyo hivyo, yeye atakapoona umeweka busara, ipo siku atajua kabisa kwamba mimi nakukosea ni wapi.
Ah bana,
Lakini wewe basi kumchukulia mzazi kwamba amekukosea.
lakini wanakela, nifanyeje sasa?
James, wewe ni rafiki yangu sana. Nakumbuka wale ni wazazi, bila wao usingekuwepo katika ulimwengu huu, wala usingekuwepo katika dunia hii.
Hata kama bwana.
Tambua ya kuwa ukiwadharau wale, yani hata fadhila huwezi pata za Mwenyezi Mungu, huwezi pata.
Ismaili, wewe rafiki yangu, mimi nilikuwa nafikiri labda utanipa mambo. Je, niwafanyeje? Ikiwezekana niwahamishe.
Kiukweli matatizo kama hata mimi yameshawahi kunitokea, lakini nilijua kabisa kwamba hawa ni wazazi wangu. Kisa sasa hivi nashukuru Mungu amekwisha.
Katika hali hiyo.
Ah, mimi niko vizuri.
Oh. Hata usiponiambia nishajua unachokifikiria. Angalia matunda haya. Siku zote matunda hujisifu, bila matunda haya matawi yasingelikuwepo, na matawi hujisifu, bila matawi hili shina lisingekuwepo, na shina hujisifu, bila shina mizizi isingelikuwepo. Lakini laiti liangelijua mizizi ndio chanzo cha huu mti wote kuwepo, hakika isingelijisifu.
Mwalimu, una maana gani?
Laiti wewe ungelijua kwamba wazazi wako ndio nguzo muhimu katika maisha yako, usingegombana nao na kuwabeza, ungekaa ukawaheshimu. Leo unagombana na mama yako, unagombana na wazazi wako. Kaa ufikirie, akili kumkichwa, mawazo kumoyo. Mimi naenda.